Naam. Hello members wa AloboVibes, hapa ni AloboVibes tena. Nimepita pita zangu mtaani, nimekutana na vijana ambao wapo wana shoot ngoma zao fulani. Na hao hapa ni kundi gani?
Serious Gospel.
Hii hapa inaitwa ni Serious Gospel. Eh bwana, AloboVibes unataka vitu vya kitofauti sana. Sio maisha tu na bali maisha ya wanadamu ambao wanaozunguka kupata riski. Na hapa tumekutana na wasanii wa gospel, Serious Gospel. Kwa watajitambulisha kwa majina moja baada ya mwingine, nikianza na kiongozi. Kaka, mambo ni aje?
Poa kabisa.
Habari za siku?
Nzuri sana.
Pole kwa kazi.
Kazi ziko vizuri.
Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Israel Daniel Kianga.
Wewe ni nani kama kwenye alumni hapa Serious Gospel?
Kwenye Serious Gospel mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu. Ngoja tumjue mwingine. Kaka, mambo ni aje?
Salama mzee.
Fresh.
Yeah.
Upo?
Nipo sana.
Umekaza?
Yeah.
Mzee, unaitwa nani?
Naitwa Paulo Mzaliwa ndio jina langu.
Paulo nani?
Mzaliwa.
Bwana, tumeshare jina mimi na wewe. Babako anaitwa nani?
Babangu anaitwa Bienvenu.
Bila mzalio limetoka wapi?
Hilo hapo ni jina langu nyingine kabisa.
La kwako umejipakicha kila sio la kwako.
Nimepachikwa na wazazi wangu.
Umepachikwa?
Na wazazi wangu.
Watakutafuta. Hivyo kaka, mambo ni aje?
Kama kawa.
Vipi lakini?
Shwari kabisa.
Mishe vipi?
Bomba kabisa.
Uko guda? Unaitwa nani?
Gabriel Elias.
Gabriel Elias. Bwana kaka, wewe nani kama kwa nani Serious Gospel?
Mimi ni mwandishi.
Wewe ni mwandishi. Na wewe?
Mimi ni mshauri.
Wewe ni mshauri.
Yeah.
Eh bwana, hapa tumekutana na kiongozi, mwandishi na mshauri. Kwa hiyo tunataka tujue moja mbili tatu kuhusu kazi yao ambayo inaokuja kwa siku ya usoni hapo. Kwa hiyo unaweza kutuambiaje kuhusu kazi yenu ambayo mnaiandaa?
Mimi tu niseme wazidi kutufuatilia sana mafansi wa Serious Gospel. Kazi zetu ni nzuri, tunajitahidi. Kwa kitu muhimu tu naomba ushirikiano.
Ushirikiano tokea mwanze kazi hiyo na miaka mingapi kwenye uzoefu wa kazi wa gospel?
Kwangu mimi au kwa kundi nzima?
Hakuwa kwanza wewe.
Mimi na takriban miaka 17 sasa.
Na sasa hivi una miaka mingapi ya umri wako kwanza ya kawaida?
22.
Kwa nikichukua 17 na 22 kama miaka 6 hapo.
Ndio.
Kwa tokea anza miaka 6 ndio ulianza kazi ya Mungu sasa.
Ndio.
Kwa nini unafanya ni mziki wa Kikristo au ni mziki tu wa kawaida wa tamaduni?
Huu ni mziki wa Kikristo.
Mziki wa Kikristo.
Iko hivyo.
Na huyu nanili video mnaandaa hapa ni ya wimbo gani?
Wimbo unaitwa Nasubiri.
Na subiri una ladha gani ndani yake? Kwa unataka kuna ujumbe gani kwa ninasubiri?
Kifupi tu tumesema kwamba ni kusubiri wakati wa Mungu, kwa sababu watu wengi tuko katika vitu vingi vingi sana, shida na mambo mengi yanayotusibu watu wengi. Unajua shida za watu ulimwenguni ziko tofauti tofauti. Kwa ndo tukaweka watu mioyo, wanasema kana kwamba wasubiri wakati wa Mungu. Yeah.
Kwa Mungu ana wakati wake. Kwa sasa hivi si wakati wa Mungu sisi.
Kuna wakati wa Mungu na wakati wa Mungu. Kwa ni vitu ambavyo viko tofauti.
Kwa watu waendelee tu kusubiria kazi, maana ni muda, wasikate tamaa, maana wapo ambao wanaomba wapate matokeo yote ile.
Wasubiri.
Kwa nyinyi mnataka kumwambia wasubiri tu, waendelee kuomba tu.
Yani wasubiri pasipozimia mioyo.
Eti ipo hivyo.
Iko hivyo.
Kwa hiyo ngoma yenu ni nzuri, tunataka niambia hata kidogo tu tukasikia hata utambu tambu nini eti.
Nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha. Jesus my redeemer, my protector, defender, oh, my redeemer, you love me.
Sasa umestahili. Una sauti nzuri.
Bado tunajaribu jaribu.
Ana usiseme unajaribu, sema una sauti nzuri, maana Mungu ameshakuwezesha tayari na ndio maana amekuteua wewe kuwa mwimbaji wake, si eti?
Aise, kama iko hivyo basi na iwe hivyo.
Iwe hivyo.
Yeah.
Ya kwenye safari yako ya muziki ni zipi changamoto hago unazipata lakini?
Changamoto ambazo tunazo kwanza ni ukosefu wa gitaa.
Okay.
Ukosefu wa gitaa, lakini kazi zipo nyingi sana na changamoto nyingi sana. Nikisema nianze kuzihesabu hapa tunaweza kufika hata kesho. Kwa ni mengi sana.
Na katika safari yako ya muziki ni wimbo wangapi au ni video wangapi tokea uanze safari zako za muziki?
Yeah. Mimi kibinafsi au kundi nzima?
Nazungumza na wewe tayari, nitazungumza na kundi ile bado nazungumza na wewe.
Mimi huwa nafanya kazi tofauti tofauti hivi na takriban nyimbo 4.
Tokea safari ya muziki kwenye miaka 17 yote hiyo.
Yeah. Ndio.
Sasa ile miaka mingine yote ilikuwa fahamu ni mazoezi au?
Ile miaka mingine nilikuwa bado sijatoka sana na sijajulikana sana, ila nilikuwa nafanya muziki.
Kulikuwa fanya muziki lakini ulikuwa unaisha kwenye makanisa tu na watu kwenye memories kadi zao.
Ndio iko hivyo.
Okay. Asante kwa mahojiano kidogo. Kwa ngoja niingie kwa kaka mwingine. Kaka, ni unaweza kuniambiaje kwenye safari yako ya muziki?
Safari ya muziki kivipi?
Anazungumza kwenye gospel hii ambayo uliopo tokea uanze muziki wako umejikubali kuona mimi siwezi kumtumikia shetani nimtumikie Mungu. Kwa ni zipi unaweza kaziona, unaweza kuniambia kwenye safari yako ya muziki una miaka mingapi kwenye safari yako?
Mimi na miaka karibia tuseme ni 5.
Miaka 5.
Na ulijisikiaje kuingia kwenye muziki wa gospel?
Nimejisikia tu yani nimesukumwa.
Umesukumwa. Kwa vijana wengi hapa kwetu wanatumika muziki ya hip hop, wanatumika manyaru bongo, nyaru music. Kwa ninapozungumzia nyaru music ni muziki ya Kinyarugusu ile pale yenye ladha ya kibongo bongo. Sasa umeona hapana, mimi sitomtumikia yule pale, nitatumikia upande wa Mungu. Vipi, una ujumbe gani kwa mashabiki zako ambao wanakutazama hadi kwa sasa?
Ya mimi na ujumbe wa yani tuseme nataka niwaokoe wale ambao hawajaokoka na hawajamjua Yesu Kristo.
Wewe unamjua?
Namjua ila sio kumjua kisura.
Bali
Namjua kimatendo.
kimatendo Yesu alikuwa na matendo gani?
Yesu alikuwa na matendo mengi sana. Mengi sana tu.
Safi, na leo nimekukuta hapo kwenye shooting, wimbo huu hapo unaitwa je, huu wimbo? Umeandaandaje kwenye wimbo?
Kuandaa kivipi labda?
Maandalizi ya wimbo. Yaani ninapozungumzia maandalizi nataka nizungumzie aliyeandaa, yule ambaye aliandika kwa maandalizi, yani wimbo unaweza kaandaa bwana, wimbo wangu mimi nimeandaa vizuri kwa una ujumbe fulani, kwa ndo nataka nipate story kidogo ya wimbo. Yaani ndo naomba maandalizi, mliandaandaje wimbo?
Wimbo aliandaa wimbo sio mimi.
Bali ndo ameiandika huyu hapa.
Mwalimu wangu hapa.
Kwa mwalimu zamani kidogo, narudi tena kwako, ambaye mwandishi wa wimbo huyu alikuwa ni wewe.
Ni mimi kabisa.
Uliongozwa na nani? Maana nafikiri hata walioandika Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu. Wewe uliongozwa na nani kuandika wimbo huu?
Wewe umeshasema Roho Mtakatifu na mimi ni hivyo hivyo.
Ninasema wale walioandika Biblia ndo waliongozwa na Roho Mtakatifu. Vipi?
Na hivi hata mimi nimeongozwa na Roho Mtakatifu kuandika wimbo. Sio kwa akili zangu mwenyewe.
Sasa kwa akili zako.
Ndio.
Hebu ngoja nimge kwa kaka watatu ambaye ni kaka Gabriel, kama nani kwenye muziki huu hapa?
Kaka Gabriel. Mimi kama mshauri tu,
Kama mshauri. Ya kazi yako ya ushauri unafanya vizuri.
kazi yangu isha, namshukuru Mungu kwa sababu hajanipungukia kwa mawazo, na licha ya hivyo tunashirikiana pia kwa kupana mawazo mbalimbali, mradi kwamba kazi ya Mungu iende mbele ya.
Kwa hiyo unamshauri Mungu, unashauri Yesu au unashauri wenzako wanadamu?
Mimi kwanza nashauriwa na Mungu kwa sababu nimemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wangu Kristo. Alafu pia na mimi ameniingilia kwa kubariki, kwa kusaidia wenzangu mawazo mbalimbali, ili mradi kwamba kazi ya Mungu tuifanye kwa pamoja na gurudumu liende katika usawa wa Mungu pia.
Safi, hapa ni gospel, ni serious gospel. Na serious gospel, tunapozungumzia gospel ni nyimbo za kiinjili. Nyinyi mpo kwenye dini gani hapa hapa nyumbani?
Sisi, hebu rudi kwanza swali.
Dini ni ya Kikristo, kwa jina nataka jina, kama kuna Methodist, kuna Kadafi, kuna Wapentekoste, kwa hivyo na hivyo. Kwa nyewe mmejikita kwenye jina gani?
Sisi naweza nikasema kwamba ni kundi tu ambalo tumeliunda kwa kumtumikia Bwana, si kanisa wala si nani ya
Sio nani taasisi yoyote ile.
ni kundi fulani tu ambalo tumejisikia kuliunda kiasi kwamba kazi ya Bwana isonge mbele, watu watusikie, walio na njaa ya kiimani washibe, ikiwa watakubali na watakubali kwa kweli yani.
Yatokea mwanzo kazi ya safari ya muziki, ni kanisa gani ambayo ishami approach, inapozungumzia kwa approach ishamikaribisha na kuwasogelea kuambia moja mbili tatu kuhusu kundi lenu?
Sisi nafikiria kanisa ambazo zimeshatukaribisha, niseme kwa upande wetu sisi kama kundi hatujaingia kwenye kanisa hata moja, lakini nafikiria huu uhitaji upo, labda hawajafika, lakini tunazisikia sikia tu kwenye simu, tunasikia kwenye simu, lakini hawajafika kabisa kiwakilisho zaidi, mje Jumapili aza siku kadhaa. Kwa hiyo kwa hapo siwezi kuwa na uhakika kwamba tumeshinda kwenye kanisa fulani.
Okay, na kuhusu management, labda mna management yoyote ile au mnajitegemea nyinyi kama mimi?
Hayo maswali, hiyo swali mimi kidogo ipo juu ya uwezo wangu mimi.
Waulizwe kiongozi.
Aulize kiongozi mkuu.
Bwana kiongozi bado hajaondoka, ngoja mimi nimuulize. Bwana kiongozi, kuhusu management hapa tulipo, kuhusu muziki wenu, je, mna kiongozi yoyote yule ambaye anani support kuhusu kazi yenu?
Oi. Sisi tuna mtu ambaye anatupush kidogo ambaye yuko huko nje, lakini tunachoomba ni ushirikiano. Kwa ushirikiano ukikuwa mwingi tutaweza kufanya kazi ya Bwana.
Ndio. Bwana, hapa ni Alobo Vibes. Kama ulikuwa bado hauja subscribe, subscribe, turn on notification and like, share, comment pale nijue kama kazi ya mahomeboy imeenda vizuri. Bwana, hapa nimekutana na viongozi wa Serious Gospel na wanatoa moja mbili tatu kuhusu kazi yao ambayo wanaiandaa kabisa. Ni kazi nzuri, hata mimi mwenyewe nimeshasikiliza. Vipi, mnaweza mkaniimbia kwa pamoja kwanza tusikie, je, zile sauti ambazo tunasikia kule ndo hizi hizi au bado unajua humu hapa kwetu vijijini kuna staili moja kuibiana sauti. Utakuta ambaye aliyefanya audio sio ambaye amefanya nini video, na hiyo tabia ipo. Kwa nataka tusikie hata kidogo ya tusikie hata watazamaji watakasema watu wanaweza kweli, kama dakika mbili tu hivi.
Samahani kidogo niulize.
Naam.
Unataka tuimbe huu wimbo ambao tunatoka kufanya shooting au tuimbe wimbo mwingine?
Naona huu ambao mimi nipo kwa lengo kwa huu wimbo ambao mmewakuta mpo shooting.
Kwa nafikiri zile ambayo ipo imeshakuwa shooting kwa watu wanaisikiliza kwa mitaa huko. Nataka huo hapa huo usikilize kidogo, je, ndio hawa watu? Sababu bado hawajaona kwenye video. Na ndio itakuwa ni mara ya kwanza kuwaona kwenye exclusive au kwenye mastori na mimi hapa. Umeona, kwa ningeomba hata dakika 2 au 1.5 kama itatosha.
Sawa. Nasubirio. Sawa. Nasubirio. Sawa. 1 2 3. Say.
Nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha.
Yatakwisha. Say na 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 na.
Nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha.
Ukifika yatakwisha. Oh, say Jesus, Redeemer, Protector, Defender, you love
Jesus is my redeemer, my protector, defender, oh, my redeemer, you love me.
na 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 Jesus, oh, Defender, Daddy, oh, you love me.
Jesus is my redeemer, my protector, defender, oh, my redeemer, you love me.
Nadhani ni hiyo kidogo.
Ah, sasa mbona wimbo mnataka muendelee? Ah, nataka muendelee wazee. Leo nasikia maelidima na
Ila kidogo mengine watatufuatia kwenye channel yetu ya Serious Gospel, kwa sababu wimbo soon tu unaweza kutoka.
serious gospel. So ni kama siku ngapi hivi?
Ni baada ya wiki 2 tu mbele tunaweza tukaachia ngoma.
Eh bana, sote Serious Gospel ni wengi sana. Kwa nitafuata moja baada ya mwingine kujua majina na watajitambulisha wenyewe. Eh bana, hapa ni kama viongozi. Kwa ni ngoja nimfuate mmoja baada ya mwingine. Pole aje.
Poa.
Habari za siku.
Ni nzuri.
Habari za miaka.
Ni nzuri kabisa.
Si mzuri.
Yeah.
Upo sawa?
Ndiyo, nipo sawa.
Umeolewa?
Ah, sijaolewa.
Una miaka mingapi hadi sasa hujaolewa?
Mi na miaka 25.
Mbona mama mzima lakini kwa nini una mchumba?
Ah, mchumba ninaye.
Anasubiria nini kuchukua?
Ah, bado anasoma.
Ah, I see. Kwa hiyo umeshamaliza?
Mi bado nasoma form 4.
Form 4. Kwa hiyo tuachane na masuala ya uchumba kwa mimi nimekuta mpo location na kuna wimbo ambao umeandaa amazing sana. Kwa hiyo tunataka tujue ladha ya wimbo ule. Kwa kuna watu wanataka kwanza kufahamu kabla ya yote kwa tukufahamu kwanza kwa majina asiete eh?
Ah, kwa majina mi naitwa Bintisho Msafiri, jina maarufu Bintisho.
Unaitwa nani? Binti Show.
Yeah.
Kwa ni mama wa show show.
Yes.
I saw upo fresh sana. Hebu nataka tupate kwanza udapudapu kidogo kwenye wimbo ule. Oh, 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 Jesus my lady my. Ila samani Mungu kwa sauti yangu sio nzuri. Hebu nataka tuimbia kidogo.
Ah, nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha. Ah, nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha.
Sije nikakuharibia.
Jesus my redeemer, my protector, defender, my redeemer, you love me. Naishia hapo.
Nipo fresh.
Unaitwa nani?
Esther.
Unaitwa Esther. Esther nani?
Esther Ramazani.
Esther Ramazani, sio una sauti nzuri.
Asante.
Uko hajaanza hata kuimba nasikia hata una sauti nzuri kabisa.
Asante.
Dada yake. Mambo ni aje?
Safi.
Umekaza. Uko fresh.
Ndiyo.
Bwana, nataka niulize jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Riziki.
Unaitwa Riziki. Hivi katika safari yako ya muziki una miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Unaimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Nataka nisikie sauti ya kwanza kama inatokaje kwenye kinywa chako. Kidogo tu kwa udambo.
Ah, nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha. Ah, nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha. Jesus is my redeemer, my protector, defender, my redeemer, you love me. Jesus is my redeemer, my protector, defender, my redeemer, you love me.
Ah, congratulations. Una sauti nzuri amazing sana dadangu. Hebu niambie na tu kidogo tupate sauti yako. Ya ngapi unaimba?
Ya kwanza.
Na tusikie kama itakuwa kama ya yule yule. Hebu tu kidogo.
Nasubirio wakati wa Mungu ikifika yatakwisha. Oh.
Aha, nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha yo. Jesus is my redeemer, my protector, defender, oh, my redeemer, you love me. Jesus is my redeemer, my protector, defender, oh, my redeemer, you love me.
Asante sana, sauti nzuri kama zinaendana endana hivi. Eh bwana, karibuni sana Alobo. Alobo tena nawakaribisha.
Asante.
Dada, mambo?
Poa.
Weza siku.
Ni nzuri.
Jina unaitwa nani?
Bitisho.
Bitisho. Bitisho nani?
Abijawa.
Abija. Wewe ni mwimbaji kwenye series hii.
Ndio.
Hivyo niimba sauti ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Hebu niimbie kidogo tusikie.
Nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha. Oh. Nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha. Oh. Jesus my redeemer, my protector, defender, oh, my redeemer, you love me. Naishi hapo.
Asante sana. Dada, mambo ni aje?
Salamu.
Bado siku. Hivyo unaitwa nani?
Naitwa Alisa.
Alisa. Alisa, kwenye kundi hili wewe ni kama nani?
Mimi ni kama mchunga hazina tu.
Hazina na mwimbaji.
Tena.
Hebu niimbe sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Hebu niimbe kidogo kusikie.
Aha, yasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha. Oh. Aha, nasubirio wakati wa Mungu ukifika yatakwisha. Oh. Naishia
Sasa mbona umeniachia kwenye utamu?
hapo, ndo naishia hapo.
Hongera. Bwana Alobo vipi, umefurahi sana kuwa na nyie, si eti?
Asante.
Lakini siku njema.